Kati ya watu ambao wanayumbishwa sana katika kuweza kupata maana ama tafsiri ya kazi ya moyo.
Mm.
Shuleni nilifundishwa kazi ya moyo ni kusukuma damu kupitia mishipa.
Mm. Mm.
Lakini nikija katika jamii na vitu ambavyo nakutana navyo, kuna mwanamuziki anaitwa JB Mpiana, yuko pale Kongo, ana wimbo aliimba anasema bolingo eza maladi mabe dokotolo nango motema, akimaanisha kwamba mapenzi ni ugonjwa mbaya sana
Mm.
Mm.
na daktari wake ni moyo. Kwa huko nafundishwa pia moyo ni daktari wa mapenzi.
Mm. Mm. Mm.
Ukija kwenye maandiko tunamuona Mfalme Daudi alimwambia mwanae Suleimani awe na moyo mkuu, asiogope, asifadhaike.
Mm. Mm.
Kwa unaona hapa kumbe kazi ya moyo pia nyingine ni kuweza kukupa ujasiri.
Mm.
Kitaalamu mkurugenzi, ipi ni kazi ya moyo?
Mm. Sawa, moyo ni kiungo muhimu sana kwa mwanadamu, na kazi ya moyo ni kubeba oxygen na kupeleka virutubisho ambavyo vina umuhimu katika seli ya binadamu. Lakini kazi ya moyo vile vile ni kusukuma damu ambayo damu inakuwa na oxygen lakini kazi ya moyo ni kuondoa hewa chafu ambayo inaitwa carbon dioxide.
Okay. Dioxide.
Mm.
Ndio kazi ya moyo. Sasa moyo na mapenzi unaendanaje? Hili swali nimekuwa naulizwa sana.
Mhm.
Hakuna ile moja kwa moja uhusiano, lakini mapenzi yanaweza kuleta ugonjwa wa moyo.
Mahusiano. Kivipi dokta?
Sasa mfano umepata rafiki yako, umependana, baadaye umekuwa na ugomvi, na ukishampenda mtu unakuwa ukipata ile kugombana ile, unapata hasira, unapata msongo wa mawazo. Kwa hiyo unapokuwa na msongo wa mawazo kwa muda mrefu, huwa unatoa chembe chembe fulani ambazo hizo chembe chembe zinaweza zikasababisha moyo wako ukasinyaa na ile misuli ikatanuka. Huwa sisi tunaita stress cardiomyopathy au Takotsubo cardiomyopathy. Ni kwa sababu umekuwa na stress ya muda mrefu, moyo unakwenda kasi kupita kiasi. Moyo huwa kuna spidi inatakiwa mapigo yako ya moyo yawe 60 mpaka 100, lakini unakuta umegombana na mtu kwa muda mrefu, kila saa wewe uko na hasira nini, kwa ukipimwa hapa unakuta mapigo yako ya moyo yako zaidi ya 110, 115, yanakaa persist moyo kila siku na pampu haraka haraka.
Mm. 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 Mm.
Ukienda haraka haraka hivyo basi saa nyingine ile misuli inasema jamani, enough, nimechoka sasa kuenda haraka haraka, inakuletea hiyo moyo kutanuka. Kwa hiyo sasa hayo mapenzi yanaweza yakaleta, ndio maana watu wanasema unapokuwa na hiyo unaweza ukapata ugonjwa wa
Hiyo changamoto.
Wa
moyo. Ndio maana
Moyo.
moyo.
watu wakaunganisha, hata huyu mwanamuziki unamsema hapo akaunganisha kwamba
Ah. Eh. Eh.
Okay.
mapenzi yanaweza kuleta nini, shida ya moyo.
Ugonjwa wa moyo.
Matatizo.
Lakini hata shinikizo la damu, shinikizo la damu neno linaweza likatokea kwa sababu ya kuwa na hasira kwa muda mrefu, mawazo kwa muda mrefu, na hiyo yote inaendana na haya masuala ya kijamii, saa nyingine ya mapenzi, hata saa nyingine huna hela, unakuwa mawazo, watoto wanataka ada, una mambo mengi, yani kichwani kumejaa lot of things, stress, au kutopumzika.
Ndiyo. Mm. Mhm.
Okay.
Kutopumzika. Unakuta sisi ambao tunafanya kazi, hata nyinyi waandishi wa habari, unakuta ni vipindi kuanzia asubuhi, jioni, saa 8 usiku na kipindi saa ngapi, na kule ale bosi wako anataka lazima
Mm.
Matokeo.
uwepo, ana hataki kuwa na watu wengi. Kwa hiyo unakuwa na vipindi ukosi upate usingizi wa kutosha, baadaye unaishia kupata shinikizo la damu.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ambayo watu, na ndio maana nikasema jamani, tunataka tuwe na studio.
Okay.
Studio ni udaktari, ni sehemu ya udaktari, kwa sababu kuna magonjwa ambayo nimeona mengi ambayo yanaenda kutibika kwa njia tu ya kuongea.
Mm. Yeah, kweli kabisa.
Sasa wanajua wananchi wakitusikiliza hapa tayari watabadilika.
Yeah, ni kweli.
Hata wewe umeshaanza kujua, natakiwa nipate muda wa kulala at least masaa
Wa
Na
8.
kupumzika.
ulivyozungumzia pale obesity nikajitazama kwanza.
Mi mwenyewe hiki kiuno sio mia kabisa.
Sasa si unaona sasa. Sawa.
Hatari sana.
Mkurugenzi, umezungumzia swala la Ijue Namba Yako. Hii ni kampeni ambayo tumeona inataka kuleta mapokeo makubwa sana.
Ndio. Mm, mm,
Watu wanatamani kujua ndani ya Ijue Namba Yako kuna nini.
mm,
Labda mimi natakiwa kuwa namba 1, mwingine namba 2 au 3 au 4.
mm, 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 mm.
Mtu anasema kuna kushika namba tena. Tujuze kidogo kuhusiana na Ijue Namba.
Yeah. Hii kauli mbiu ambayo tuliipata ya kujua namba zako, tulikuja tukasema jamani, hivi nikimuuliza mtu unajua namba yako ya simu, kama mimi Dr.
Mm.
Kisenge nimeclaim namba yangu kabisa 0713236502, hii namba yangu, yani hata nikihamishwa naijua.
Mm. Mm.
Nikiambiwa sijui namba yangu ya NIDA
Ya NIDA.
Mm.
nataja, nazitaja. Nikiambiwa namba sijui ya kuajiriwa nataja mara moja.
Mm.
Lakini nikaja siku moja nikamuuliza mgonjwa mmoja, bwana wewe unajua hata unajua presha yako iko ngapi, au shinikizo lako la damu liko ngapi?
Mm.
Hajui. Nikamuuliza, unajua unatakiwa uwe na mapigo yako ya moyo, unatakiwa uwe na uwiano wa urefu na uzito kiasi gani? Hajui.
Mhm.
Sasa mimi nikaanza kurelate hizi Jua Namba Zako na vitu vya msingi ambavyo
Mm.
Napasi.
vinachangia haya magonjwa ambayo ni magonjwa ya moyo na magonjwa yasiyoambukiza ambayo yanachangia. Mfano, shinikizo la damu, mapigo ya moyo, urefu na uzito wako ambao tunaita body mass index, halafu mafuta kwenye damu, na sukari yako.
Mm. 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 Ah.
Mtu unaweza kuulizwa hivi, unajua sukari yako umeshapima sukari yako kwenye damu kaijua? Watu hawajui.
Mm.
Na inatakiwa ujue iwe imefika kiasi gani.
Okay.
Kwa hiyo nikasema watu wakijua hivi tunaweza tukawa tumeokoa magonjwa mengi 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 na kuokoa vifo ambao nimekuja kuvitaja hapa kwamba zaidi ya watu milioni 17 kwa kujua tu namba zao.
Mm. Mm.
Mfano leo ukapima leo presha yako leo ukakutwa dadangu hapo presha yako iko 130/80.
Mm.
Hiyo tayari unatakiwa uanze kufuata masharti kwamba utaanza kufanya mazoezi, sawa, utaanza kutembea hatua zinazozidi 10,000 kwa siku, au utafanya mazoezi yanayozidi nusu saa mara tatu katika siku, na utaanza kuzingatia vyakula.
Mm. Mm.
Sasa hiyo haihitaji matibabu, haihitaji nini? Matibabu ya aina yote. Lakini nikijua presha yangu iko 140/80, nataka nikamwone Dr. Kisenge pale JKCI ili anieleze nini cha kufanya na pengine hata kuanza dawa.
Mm.
Na ukijua mapema unaweza kuokoa usipate kiharusi. Sasa ndio maana tukaja na hiyo neno jua namba zako.
Mm. Namba yako. Okay. Kwa hiyo inabadilika ama jinsi mtu anavyokuwa ana namba yake, anakuwa anafanya check up ya mara kwa mara, anajua okay, saa hizi nimefika, labda pressure imekuwa.
Yes, yeah. Unaweza leo ukapima ukakuta labda sukari yako iko hivi, ukaenda ukawa unakula hayo mavyakula ambayo yana wanga kwa wingi, ufanye mazoezi, unakula sukari kwa wingi, ufanye mazoezi na nini.
Mm. Mm.
Ukija miezi mitatu mambo yamebadilika.
Mm.
Ukicheki ile sukari yako unakuta imeshafika ile ya miezi mitatu 6.5, tayari umeshageuka kuwa mgonjwa wa kisukari.
Mm. Mm.
Lakini hata kisukari nacho ukikiwahi kukitibu mapema kinapona. Unaona, kwa kufuata masharti unaweza ukapona.
Mm.
Kwa hiyo hivyo ndio vitu umuhimu wa kujua namba zako. Ndio
Okay.
Kampeni inasema jua namba zako, maana yake ni namba zaidi ya moja.
ya moja.
Ziko ngapi na kila namba imebeba ujumbe upi?
Sawa, namba ziko nyingi kusema ukweli, lakini kuna zile ambazo sisi tunaona hizi ni muhimu sana na ambazo watu wanaweza kazifuata.
Mm.
Ni namba 5 ni presha yako, uwiano wa uzito na urefu, namba sukari yako, mafuta kwenye damu na kiuno chako, size ya kiuno chako. Hivyo ukivijua tu vinatosha.
Mm. Okay. Kuna utofauti gani kati ya BMI na hivyo vitu vitano ulivyovitaja?
Yes. Sawa. BMI ni uwiano kati ya urefu wako pamoja na uzito wako.
Mm. Oh.
Wanachukua uzito unagawanya kwa urefu wa mara mbili, ambao kwa kawaida inatakiwa iwe 18 mpaka 24.5.
Mm.
Hapo ndo utakuwa uko vizuri.
Mm.
Lakini hii ya
Kiuno.
kiuno Nayo actually ukiangalia ni kitu kipi muhimu.
Mm. Mm.
Kama kiuno chako wewe ukiwa mwanadada, kiuno chako kikazidi sentimita 88, una riski ya kupata magonjwa ya moyo na kiharusi kwa kiasi kikubwa, hata kushinda ule unene wa BMI.
Mm. Mm.
Yeah, kwa hiyo kwa sababu ni yale mafuta yaliyojikusana chini ya kiuno, yale yanachangia sana haya magonjwa na tafiti zimeonyesha hivi. Ndio.
Kwa flat tummy zina umuhimu, zina maana.
Kwa hiyo sasa hivi kiuno saizi ngapi?
Niache, utanizalilisha, subiri kwanza.
Sidhani kama umefika 88.
Huu ni uzalilisha. Sikiliza. Flat tummy zile zina mata. Kwa hata wale wanaofanya surgery pia wanaangalia hiyo.
Yes, sasa wale wanaofanya surgery wengi unakuwa of course ni kwa ajili ya cosmetic, yani urembo na nini, lakini nayo unajua wale wanaofanya surgery wanapunguza ile lishe, unakuwa na kiasi cha kula kinakuwa ni kiasi kidogo, na ule unene kama nilivyosema, unene unachangia haya magonjwa yasiyoambukiza kwa kiasi kikubwa sana, hasa mshtuko ghafla wa moyo.
Urembo tu ile. Mm, mm, mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ile kupungua tu uzito umepunguza chances za kupata mshtuko ghafla wa moyo. Kwa hiyo wanaofanya vile nayo inasaidia kupunguza haya magonjwa ya mshtuko ghafla wa moyo, lakini hata shinikizo la damu, kisukari vile vile, ambapo kisukari sasa kinaweza kikaleta mambo mengi sana, kikaleta figo, kikaleta stroke, kikaleta kuona.
Mm.
Yani sukari, ukiwa na kisukari ni kama kila sehemu ya mwili wako imeenda kuathirika.
Okay.
Unajua daktari bwana, tuko katika jamii ambayo tunaamini sana mtu anapofariki kifo chake lazima kitokane na magonjwa. Sasa kumekuwa kuna imani zinakuwa zinaibuka pale anapotokea mtu amefariki tu ghafla, alienda kulala alafu tukaja tukasikia amefariki, tunaanza kunyoshana vidole kwamba fulani na fulani anahusika na kifo chake, kwa maana imani za kishirikina.
Ghafla. Mm.
Lakini ripoti ya daktari baadaye inakuja inatuambia yule mtu alikufa labda na mshtuko wa moyo ama shinikizo la damu. Tunatamani kufahamu hivi vifo vya ghafla ambavyo tunaviona vinatokea, yapi mahusiano ya matatizo ya moyo na vifo vya ghafla?
Kusema kweli, moyo na vifo vya ghafla kuna uhusiano mkubwa sana, zaidi ya 90%.
Mm.
Ukisikia mtu amefariki ghafla, asilimia kubwa ni anatokana na magonjwa ya moyo na mishipa ya damu.
Okay.
Mara nyingi ndio inavyotokea kwa asilimia kubwa, na magonjwa ambayo yanachangia sana ni mshtuko ghafla wa moyo, kiharusi na mishipa ya damu ya ile mikubwa ya kama kule kwenye aota kupasuka ghafla.
Mm. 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 Mm.
Okay.
Lakini vile vile magonjwa ya umeme wa moyo tunaita arrhythmias.
Okay.
Ya ukisikia hata wale wachezaji, najua wewe unaangalia sana kombe la dunia.
Mm.
Jana mimi na wewe tumekesha tunaangalia ile mechi ya Argentina.
Mm.
Sasa ile unaweza kukuta ghafla wachezaji wameanguka.
Mm.
Nadhani umeshajua hata hapa nchini kuna wachezaji walianguka, lakini Foe mfano yule alipata hizo tunaita arrhythmias.
Namkumbuka Marc Vivien Foe wa Cameroon.
Mm.
Lakini wengine unakuta labda kabla hajapimwa alikuwa labda na tundu kwenye moyo hajui. Mfano Kanu Mwamkakano, yeye alikuwa ana shida nadhani kwenye valve yake.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa anacheza hajijui.
Yes.
Lakini kuna wengine wana tatizo linaitwa hypertrophic cardiomyopathy, yani kwenye misuli kule kuna jinsi Mungu alivyoumba, amezaliwa na misuli ikawa minene sana.
Mm.
Sasa ile inaweza kuleta umeme ambao sio wa kawaida na moyo ukaenda spidi na akaanguka ghafla.
Okay.
Kwa hiyo mi najua hapa katika na Bongo huwa wachezaji wanaifuatilia sana. Ni vizuri sana hata watu wanaofanya siku hizi, watu kila siku gym sijui nini, si mnaelewa Je, wangapi wamekuja kujua namba zao JKCI?
Eh. Eh. Ehe.
Hebu jamani njoo, ndio maana tumefungua vituo kila mahali. Ukitaka kukimbia kuna Kawe kule, kuna Oysterbay, kuna Upanga, kuna Kariakoo.
Mhm. Mhm.
Hizi ni kliniki.
Na mimi nimeshawaambia watu wangu kwamba jamani, kinga ni bora zaidi ya tiba. Kwa hiyo na sisi tumesema mtu kupima pressure, sijui kupima uzito wake ni bure, hatakiwi hata kulipia kitu chochote.
Yeah.
Aje afanye apimwe, tukigundua na tatizo basi tutafuata zile processes za kawaida.
Lakini kupima bure, watu wasiogope.
Okay.
Ndio.
Ni bure jamani.
Na pengine tukitoka hapa sisi tutakuwa wa kwanza mfano katika kuweza kupima.
Yeah. Kwa kweli.
Wape jamani, tuwapeleke wakapime jamani.
Kwani kudunda kwa moyo kunahusiana nini na kuongezeka kwa nani? Sijakuwa moyo kidunda ndo naenda kule nakutana na tatizo, ngoja ni relax.
Kupata matatizo.
Moyo ni ushushe kwanza. Umezungumzia masuala ya watu kufanya mazoezi, wanaenda gym, tumeona wachezaji wanakuwa wanafuata milo na nini, lakini wanapata hii kadhia. Labda kuna dalili za awali ambazo zinaonyesha labda huyu mtu hayuko sawa ama inatokea tu ghafla?
Ndio, mara nyingi kabisa unapokuwa na matatizo ya moyo kunakuwa na dalili.
Mm.
Wapo ambao hawana dalili, dalili inatokea pale tu anaanguka.
Okay.
Lakini asilimia kubwa wana dalili. Na dalili kubwa ambazo zinatokea, either unapata maumivu upande wa kushoto wa moyo, kusikia moyo kwenda mbio, kuchoka bila sababu, unakuta watu wanachoka, akitembea kidogo, jamani mimi hata nikipandisha ngazi unakuta anachoka kweli kweli.
Mm.
Hizo ndio dalili. Au unakuta tu kila siku mnalalamika naumwa sana kichwa, hasa huko nyuma ya kipanda uso huko na basi hizo ndo dalili.
Oh.
Ukishaanza kuona hizo dalili ni vizuri basi ukaenda kwenye kituo cha afya, na siku hizi ujue ukitembea kidogo kuna vituo vya afya. Nenda kapime pale.
Mm, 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 mm.
Na unapopima tunagundua mapema na tunakusaidia. Kwa hizo ndo dalili. Lakini wapo ambao hawana dalili hata siku moja. Hasa sisi ambao saa nyingine tunaenda kwenye mazoezi, unapima. Ulishasikia kuna watu walikuwa wanakimbia kwenye gym, wakaanguka ghafla wakapoteza maisha.
Mm.
Sasa hawa labda anaweza kawa na tundu au akawa na hiyo tundu, ugonjwa tunaita hypertrophic cardiomyopathy. Ukifanya mazoezi moyo unaenda spidi, unaanguka.
Mm.
Ndio maana wanasema mtu yuko tayari kulipia gym ya 300,000 mpaka na ngapi, lakini hayuko tayari kuja kulipia bima yake ya afya ambayo ni 80,000 tu.
Check up. Mm.
Sasa unashangaa ratio hiyo. Kwa nini upate complications wakati unaweza ukapata?
Mhm.
Na wengi wanakwenda kwenye gyms wana uwezo sana wa kufanya vitu kama hivyo.
Okay.
Unajua Kamila, kuna kitu nimenotice, ninywe maji kwanza
Mm. Kunywa usije ukanani, ehe.
au huenda pengine unywaji maji ya baridi ikawa ni sababu ya kupata matatizo ya moyo.
Maji hayana shida.
Basi ngoja nianye kabla sijauliza swali langu.
Na actually maji unatakiwa kila mtu anywe. Kama huna tatizo la moyo au la figo au la ini la nini, basi kila siku unatakiwa unywe kama lita 2.5 hivi.
Mm.
Na kutokunywa maji nako kunachangia matatizo.
Na kuzidisha nimesikia inakuwa ni mbaya.
Okay.
Yaani uki over.
Inategemea kama unafanya mazoezi, unatoka jasho sana, lazima unywe maji mengi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kama huna tatizo la moyo, maji unaweza kunywa, kwa sababu mwisho wa siku figo zako si zitatoa tu yale kile kilichozidi.
Ule uchafu.
Lakini kwa wale wenye shida za moyo, basi ndo tunawaambia usizidi lita 1.5, au una shida ya figo usizidi, baki miguu itajaa.
Mm.
Kwa hiyo maji ni kitu muhimu.
Ita
Watu wengi hawanywi maji. Yaani hata hapa nikiwauliza wangapi wamekunywa lita 2.5 leo, hawanywi. Na wanakuja, na ukishaanza unaenda kule chooni unakojoa mkojo ambao umekuwa karibu mweusi,
mm. Kwa kweli. Mm.
Yeah.
una hali sio nzuri. Hiyo sio nzuri, unaweza kuumiza figo.
Okay. I say ni hatari sana.
Mm.
Dokta, kwa maelezo ambayo umeyaeleza yote inaonyesha kwamba ugonjwa wa moyo anaweza kumpata mtu aina yoyote. Ziko aina ngapi za magonjwa ya moyo?
Aina ziko nyingi sana. Kila kiungo cha moyo kinaweza kikapata ugonjwa. Valve inaweza ikapata ugonjwa.
Mm.
Muscles za moyo zinaweza ikapata ugonjwa. Mishipa ya damu inaweza ikapata ugonjwa. Umeme wa moyo unaweza ukapata ugonjwa. Na aina ziko nyingi nyingi. Kwenye umeme tu kuna aina zaidi ya hata 20 ya aina tofauti tofauti ya madhara tofauti tofauti ambayo yanaweza yakaleta.
Mm.
Kwa hiyo aina ziko nyingi. Sisi tuna wakati tunasoma ule ubingwa bobezi, kuna kitabu kikubwa kabisa kinaitwa Braunwald, kiko hivi.
Mm.
Yani kila kitu kimeelezwa pale kuhusu ugonjwa wa moyo.
Wa moyo.
Sasa kule kuna magonjwa mengi sana. Kwa hiyo magonjwa yako mengi sana, lakini kila kiungo cha moyo kinaweza kikapata ugonjwa.
Okay.
Kuna yale ya kuzaliwa ambayo yako mengi sana.
Mm.
Kuna yale unayapata ukiwa katika makuzi, nayo yako mengi sana ambayo unayapata. Kwa hiyo Magonjwa ni mengi kwa kweli, siwezi kukumbuka idadi yake, lakini ni mengi sana.
Mm.
Nimeshtuka kwenye umeme.
Umetaja umeme. Nikasema umeme tena moyoni jamani.
Electricity vipi tena?
Tunatakiwa kuweka luku ama eh.
Hapana, sio luku. Mungu alivyotuumba ni kwamba kuna umeme ambao umezalishwa ambao unaozalisha, na hapa tunapoongea umeme ukizima ndio wa
Mm.
Ndo bye bye.
Ndo bye bye.
moyo nawe basi bye bye, tunaimba zile nyimbo tayari.
Okay.
Eh.
Ya una kwenye maso zile za moyo Mungu aliweka ule umeme ambao unasababisha mapigo yako ya moyo ili uweze kusukuma damu vizuri.
Mm.
Okay.
Ya, kwa hiyo upo ule umeme wa moyo ambao unasababisha hata ukijishika hapo unasikia moyo kama unadunda ti hivyo unavyodunda ukijishika upande wa kulia hapo, huo ni part ya umeme wa moyo.
Mm. Okay. Kwa hiyo kuna mtu nilimsikia anasema kwamba kuna watu wanawekewa hivyo vifaa ili ni
Vifaa hiyo
Peacemaker.
vikoje?
pacemaker yani hiyo ni ndio pacemaker ni aina ya unajua Mungu alivyotuumba
Ehe. Mm.
ni kama kuna beti imewekwa ambayo inatoa umeme ambayo ni imetengenezwa Mungu kimaumbile.
Mhm. Mm.
Sasa kuna hiyo sehemu ambayo tunaita pacemaker ambayo ukiwa haifanyi kazi basi tunakuwekea hiyo ya kutengeneza ambayo tunakuwekea, tunaiweka upande wa aidha wa kulia au wa kushoto, tunaweka pale, tunaweka na zile nyaya ambazo zinapita na zinapeleka umeme unaofanana na ule wa Mungu
Mm. Mm.
Oh.
aliotuumba. Sasa wale wanakuwa na mapigo yako chini sana. Unajua kwa kawaida mtu unatakiwa uwe na mapigo kati ya 60 mpaka 100.
Mm.
Sasa mtu mwenye shida ya umeme wa moyo kwa dakika anakuwa mpaka chini ya 50, na
Kwa dakika.
Okay.
unasikia watu wanaanguka ghafla, wengine wanapoteza fahamu. Sasa wale ndo tukipima tukakuta kweli mapigo yako chini sana na hayapeleki damu vizuri, basi ndo inabidi tunamwekea betri ambayo inaitwa pacemaker.
Mm.
Katika stori hizo za pacemaker hizo waga tulisikiaga tu wanasema kwamba mtu akishawekewa ile basi hata umri wake wa kuishi unakuwa unashuka kidogo ukilinganisha na mtu ambaye hana ile pacemaker.
Mm.
Si kweli, si kweli. Actually anaweza akaishi maisha yale yale ambayo Mungu alimpangia. Kwa sababu ile betri kila baada ya miaka 10, 12 tunaibadilisha, inategemea na jinsi inavyotumika. Kwa hiyo sisi tukikuwekea, kama ulikuwa una betri umewekewa kwenye miaka 50, tunakupa miaka 10, 12, ikaribia kuisha tunaweka, tunaweka, tunaweka. Betri inaweza ikabadilishwa hata mara 10.
Mm.
Inategemea na umri wako ni umri gani uliowekewa. Na unakaa tu bila shida yoyote.
Okay.
Kwa hiyo watu wanakuwa na betri na wanafanya shughuli zao, wanaenda shambani, hawana shida yoyote. Kwa hiyo betri ile ni kama ile Mungu alivyotuumba. Kwa hiyo inakuwa ni kitu ambacho ni artificial, kimetengenezwa na teknolojia inaonyesha kwamba inakusaidia wewe uendelee kuishi kama maisha ya kawaida.
Nimewaza upasuaji wake ukoje, kwa sababu unajua kama ni kifaa ambacho
Hapa.
Inakaa ndani.
kinakaa ndani, unaweza ukashangaa siku umeoga maji yakaingia kikapiga shot.
Hapana, upasuaji wake ni wa kawaida sana. Actually pacemaker mimi naweka sana hizo.
Mm.
Hizo ni kwamba wala haihitaji hata dawa ya usingizi.
Mm.
Tunaweka tu ganzi sindano hapa na mchoma lignocaine.
Yeah.
Nikishamchoma naiweka na inachukua nusu saa mpaka saa moja nimekuwekea tu.
Ah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho sio upasuaji mkubwa.
Okay.
Yeah, ni kitu ambacho cha kawaida. Sema tu kwa ajili the way tunavyoisema basi watu wanaogopa, huyu amewekwa betri huyo.
Mm.
Hamna, ni kitu cha kawaida tu.
Tunakuwa tunamweka kwenye tension. Dokta, tumeongea mengi sana kuhusiana na ugonjwa wa moyo, tafsiri
Tension hamna.
Nijue namba yako.
yake, aina, ijue namba, jua namba zako, na yote yanayohusiana na ugonjwa wa moyo.
Sijue. Mm.
Sasa natamani kujua kwa Tanzania hivi sasa, hali ya ugonjwa wa moyo iko vipi kwa wananchi, na taasisi hii ya Jakaya Kikwete ambayo inashughulika na kutibu magonjwa ya moyo, mko katika kiwango gani katika kuweza kuwatibu na kuwahudumia wagonjwa wa ugonjwa wa moyo?
Ya magonjwa ya moyo kwa kweli kama nilivyosema hapo awali ni yameongezeka kwa kasi kutokana na hali ya mtindo wa maisha, na magonjwa ya moyo yenyewe yanachangia mpaka 9% mpaka 15%
Mm.
Yani katika labda watu 1,000 na waliopo kuna zaidi ya watu 5 mpaka 9 wana matatizo ya moyo. Kwa hiyo ni unaweza kuona kwamba ni tatizo kubwa sana ambalo linaongezeka na linaongezeka kwa kasi kubwa.
Mm.
Sisi tumeshaenda kule kufanya, tulizunguka katika mikoa karibu 16 na kuna watu waliojitokeza tu kupima, wamejitokeza kupima tu kila tunapoenda katika hiyo mikoa tuliona watu zaidi ya 34,000.
Mm.
Katika hao tulikuta 27% walikuwa na matatizo ya moyo.
Okay.
Mm.
Sasa hao ni watu, of course wengine walipoteza walikuwa na magonjwa, lakini kuna wengine walijitokeza tu hawajijui kabisa kabisa.
Mm.
Hawana.
Yaani wamekuja tu kwa ajili, wamekuja kujua namba zao. Kama sisi tumeenda na hii kauli tuna hii tunaita Dr.
Mm.
Samia Suluhu Outreach Program au tiba mkoba ya Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo tunatangaza, watu wanakuja, watu wanajitokeza kwa wingi.
Mm.
Hata jana hapa wakati tunafungua maabara yetu ya Akilimunde tulitangaza watu waje wapime mafuta na nini.
Mm.
Katika wale watu 100 tu waliojitokeza wa mwanzoni, kuna zaidi ya 20% walikutwa na mafuta yako juu sana.
Mm.
Okay.
Ya, na hiyo ni kiashiria cha magonjwa ya moyo. Kwa hiyo unaweza kuona tatizo ni kubwa kwa kweli. Tatizo ni kubwa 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 sana, na nyinyi vyombo vya habari ni mimi huwa nawaita ni madaktari wa pili. Yaani nyinyi mnatibu bila kupasua. Mnatibu kwa kuongea. Kwa hiyo tunawashukuru sana.
Nimesikia akili unde nikakumbuka kwamba pia kuna kitu kimezinduliwa juzi hapa, AI ambayo inatumia dakika chache sana kusoma chochote ambacho mtu anakuwa nacho. Hii ikoje?
Yeah, kwa kweli tumeweka mashine hii, mashine ambayo yenyewe inafanya kwa kutumia robot, inapima bila mtu kuhusika, kuandaa zile vipimo, kuvisafirisha na kuviprocess na mpaka kutoa majibu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa akili unde inatokea pale zile data sasa zina, unajua kazi ya akili unde ni kukusanya zile data baadaye iweze ku predict kwamba jamani, kutokana na hawa watu 1,000 matatizo yao yalikuwa ni haya.
Mm.
Kwa hiyo akili unde inajifunza.
Mm.
Kwa hiyo hii mashine inaweka information zinazistore, ambapo baada ya muda inaweza mashine yenyewe inaweza ikakwambia, bwana Dr.
Mm.
Kisenge, hii damu hii ukipima ita predict kwamba huu ugonjwa labda ana leukemia kutokana na kwa hiyo ndo uzuri wa hizo mashine za generation hii, generation ya 4, zina uwezo wa ku store hizo information na kumweleza mtu baadaye kwamba tatizo la mgonjwa ni hili.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mashine inafanya hivyo.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo inategemea na data zitakazokusanywa kwa muda mrefu. Mfano itagundua labda wagonjwa wenye stage ya kwanza, ya pili ya malaria na aina gani ya malaria.
Mm.
Kwa hiyo hii akili unde baadaye itakuja, itakuwa sio lazima mtu aangalie wale parasite au wakoje, ni mashine yenyewe itaanza kuambia hii ni malaria.
Mm.
Unaona, na uzuri inakuwa na uhakika zaidi.
Mm.
Compare na unajua mtu anaweza akawa na vimakosa vidogo vidogo, lakini yenyewe inaweza ikapredict kabisa ikamsaidia daktari kumwambia kwamba hii ni tatizo.
Mm.
Kwa hiyo ni mashine ya aina yake, ni mashine yenye teknolojia ya hali ya juu, lakini sasa hivi tuko kwenye level ya inakusanya yenyewe, ina process na inaenda kusaidia katika kutoa majibu.
Mm. Okay.
Ni kwa namna gani mtu asiwe na wasiwasi pale anapojigundua kwamba ana tatizo la moyo? Tofauti na zamani, mtu alikuwa akishajigundua tu ana moyo, basi
Ah.
Mm.
pale pale ni kuanza kuandika wosia. Kama alikuwa anaishi mjini, anatangulia kijijini kabisa, ili
Ya.
Anaanza kuandaa eneo.
Anaanza kuandaa ya.
tusipate shida ya kusafirisha. Kwa sasa tuna
Eh. Kwa kweli hakuna watu sababu ya kukata tamaa unapokuwa na tatizo, kwa sababu kusema ukweli, uwekezaji ni mkubwa sana. Uwekezaji kuanzia kwa rasilimali watu, lakini kwa vifaa tiba ni uwekezaji mkubwa sana. Taasisi kama hii ya moyo, kuna uwekezaji mkubwa sana serikali imefanya, lakini na mahospitali yetu sasa hivi, unajua Sasa hivi unaenda paka kule kwenye dispensary wana ECG machine, wana echo machines.
Mm.
Yaani hivyo ni vile vipimo vya awali vile vya kugundua tatizo ambavyo ndio vipimo vya msingi, lakini kwa sasa hivi kwa Tanzania unavikuta kule mpaka kwenye dispensary.
Mm.
Kwa hiyo watu wanatakiwa kukata tamaa, kwa sababu vitu vipo vya kugundua, madaktari wapo wamesomeshwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatakiwa.
Mm. Okay.
Nasikia gharama za matibabu pia ziko juu sana. Kuna watu wanashindwa kukidhi.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Ya duniani kote matibabu ya moyo ni gharama. Zile catheter zile tu ambazo sisi tunaingia nazo kwenye moyo zile zinauzwa ghali sana.
Mm.
Mimi nikikuwekea hapa kitu kinaitwa kizibwa njia stent ina gharama yake ni karibu milioni 8.
Mm.
Sasa wewe imagine hata sisi ambao tumeajiriwa hata nyinyi wachache sana anaweza kulipa hiyo hela.
Mm.
Kwa hiyo ni gharama ni kubwa, lakini lipo suluhisho ambalo lipo.
Ni kweli.
Sasa hivi bima ya wote. Kwa hiyo ndio maana watu ni vizuri wajiandikishe kwenye bima, kwa sababu unapokuwa kwenye bima tunachangiana. Mfano sisi hapa grupu letu tuliokuwepo hapa wote tukiwa na bima, ina maana yoyote atakayeugua tumemchangia. Kwa hiyo tuna kama vile tumetunza hela kama kwenye kibobo kile ambacho sasa tunawamchangia yule atakayeugua.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo njia rahisi ya kuepuka na gharama za magonjwa ya moyo ni kuwa na bima. Kwa hiyo ni waombe wananchi wawe na bima, lakini vile vile upo utaratibu serikali yetu imeweka. Sisi hapa hakuna mtu anashindwa kutibiwa kwa sababu ya kukosa hela.
Okay.
Ni watu tu wengi hawapendi kufuata taratibu.
Okay.
Watu wanataka aje atibiwe, lakini asifuate taratibu zile. Sasa ni lazima kuwe na sustainability katika taasisi. Kwa hiyo ni vitu kama hivi.
Sawa.
Taratibu hizo ni zipi ambazo mtu anaweza akafuata?
Taratibu mojawapo ni kama una uwezo, kuna pata kile kibali kutoka serikali zako za mitaa kuonyesha kweli wewe huna uwezo.
Mm. Mm.
Halafu unakuja pale unakutana na watu wa ustawi wa jamii, wanakuona, wanakuassess, wanajua kabisa una uwezo, kwa sababu watu tunatofautiana.
Mm. Mm.
Kuna mkuta mtu anaendesha Range Rover afu anasema hana uwezo. Sasa unakuwa si hiyo sio haki au una simu ile inaitwa iPhone 17 alafu unasema huna
Ay, jamani. Ah, ah.
Una uwezo.
uwezo.
Mm.
Labda kama umepewa, lakini mara nyingi unakuta ameinunua mwenyewe. Sasa hivyo sisi kuna vigezo tunawaangalia, tunajua kabisa huyu hata mavazi yako tu yanaonekana huyu bwana
Mm. Mm.
Presence. Kweli kisema nani
ili sasa tuweke zile hela ziende kuwasaidia watu maskini.
Utamtambua.
Ni uhitaji.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo kuna watu hawataki ku declare, mtu anakujikuta na labda ameajiriwa, mshahara wake ni mzuri, anaweza kulipia, basi tupate zile hela ili zikawasaidie watu maskini, kwa sababu gharama serikali inayotumia ni kubwa sana katika kununua hivi vifaa. Kwa hiyo kuna saa nyingine lazima watu tutoe support vile vile.
Mm. Okay. Hiki kifaa hapo umekiweka shingoni ndo cha kwanza kupima moyo?
Hii ni stethoscope ya hii ni hichi ndo kifaa ambacho kinaangalia sauti mbalimbali za moyo na kugundua kama mgonjwa ana tatizo la moyo.
Mm.
Kwa hiyo sisi kwa sababu wakati tumefundishwa aina ya sauti mbalimbali, tunagundua kabisa huyu valvu yake imeziba, huyu valvu yake inaacha uwazi, hii labda amepata pneumonia, hii amepata labda ana asthma, ana nini.
Mm. Mm. Mm.
Unaweza kugundua na matatizo ya mapafu. Kwa hiyo hichi kifaa kinaeleza mambo mengi sana. Ingawa siku hizi teknolojia imeenda juu, siku hizi watu wanatumia vifaa tu device, unaweza ukagundua hata kusitumia stethoscope.
Mm. Okay. Na kinakuwaga cha baridi sana hapo kwenye, au kuna ubaridi wanaweka ili usome?
Yeah. Inakuwa saa nyingine kunakuwa na baridi, lakini inategemea.
Mm.
Au akupime kabisa.
Ah, we.
Na ya kweli tutaanza kudhalilishana kwa sababu hapa amezungumzia swala la sauti, kina kipimo kinatoa sauti.
Haiwezekani.
Si akaweka kwenye moyo, asikia sauti ya Juma, sauti ya Rama, sauti ya Bwana Jose, ikawa ni changamoto.
Machozi.
Sasa kipindi kikabadilika na kuanza kuhoji sasa au ni wakina nani katika moyo wako.
Eh?
Daktari, zamani tulikuwa tunaona magonjwa makubwa kama haya wanapoyapata watu, matibabu yake kuyapata ni mpaka nje ya nchi.
Ndio.
Ni kweli sasa hivi Tanzania inapokea wageni kuja kupata matibabu ya moyo hapa Jakaya Kikwete?
Ya, sasa hivi tunapokea zaidi ya nchi 20. Actually tunapata paka watu kutoka zile nchi duniani, Marekani, sehemu zingine. Hawa ni wale watu ambao wamekuja labda kufanya utalii, alafu wanapata changamoto za moyo.
Okay.
Mm.
Zamani hawa watu walikuwa wakipata haya wanachukua air ambulance wanaenda South Africa, wanaenda. Siku hizi hawaendi tena, wanakuja direct kwenye taasisi yetu kwa sababu tayari kuna miundombinu ya kutosha, lakini na rasilimali watu.
Mm.
Tumetibu hapa Wajerumani, watu kutoka Uholanzi, kutoka India, kutoka Asia, hizo nchi zote za Asia wanakuja sehemu mbalimbali. Za Afrika ndio usiseme, nchi nyingi tu zinakuja. Kwa hiyo ni kwa sababu ya rasilimali watu, lakini na vifaa tulivyoviweka. Kwa hiyo chochote kinachofanyika India kwa sasa kinaweza kikafanyika kwenye taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete au na nchi zote zilizoendelea kwenye masuala ya moyo na mishipa ya damu.
Mm.
Kwa hiyo chochote kile tumebakiza asilimia chache, ni kama 3% tu ya matatizo, ambapo katika miaka miwili mitatu ijayo tutakuwa tumemaliza asilimia zote.
Okay.
Tunayo kama mwaka huu tunaenda kununua kifaa fulani cha mashine ambacho kinakaa ICU cha kinaitwa ECMO, ambacho kinamsaidia mtu ambapo moyo wake umechoka au ana hali mbaya kabisa, pressure ziko chini, ili kumsaidia aweze kuendelea vizuri wakati huko tunaendelea kumtibu, kinakaa ICU.
Mm.
Lakini tunaweka vifaa vya kumsaidia mtu kabla hajaenda kubadilishwa moyo aweze kukaa muda akisubiri kwenda kubadilishwa moyo.
Mm.
Na kama unavyosikia siku hizi wiki iliyopita tumesema kwamba JKCI inaenda kufanya kubadilisha moyo, heart transplant.
Mm. Mm.
Okay.
Sasa taasisi inayofikia kwenye hiyo level ni kwamba imeshafika sehemu kubwa sana.
Okay.
Yeah.
Hii kubadilisha moyo inakuwaje? Kama mtu labda anataka kuna nini, mnachukua mtu mnampa mwingine au
Yes, sasa kuna taratibu mbalimbali ambapo ili mpaka ufikie level ya kubadilishwa moyo unapitia mambo mengi na ni kwamba ni kiungo ambacho unakipata kama mtu amekubali kukitoa kukupa wewe.
Mm. Ah.
Sasa iko hivi ni kwamba kwanza kabla hatujafikia kule kwenye kubadilisha moyo, lazima wananchi watakuwa wamefundishwa, wameelewa.
Mm.
Mfano ikatokea umepata ajali.
Mhm.
Kuna watu kabisa nchi za wenzetu kule huwa wanaandika urithi.
Mm.
Kama sema bwana, mimi ikitokea labda nikapata ajali mbaya, alafu nikapata tunaita brain death au yani kichwa hiki kikawa kimeharibika kabisa kwamba siwezi kuishi, lakini moyo ukaendelea kuwa unadunda, basi moyo wangu apewe mtu ambaye ana shida.
Mm. Ah.
Unaandika na watu wanakuwa wameshazoea, yani kila mtu unajua kuna kitu kuandika wili zile wili si unaandika hata sijui hapa wote hapa tunatakiwa tu tumejiandaa kuandika wili,
Mm. Mm, mm, mm. Kama ambavyo inafanyika kwa
Nipo tayari.
kwa sababu unakuwa umeandika labda una nyumba zako una nini, unasema hii nyumba hii atapewa mtu X, labda una nyumba ndogo unasema ile nyumba ndogo naye apewe hii, unaona.
kutoa moyo wako. Mm. Mm. Eh, eh.
Kwa hiyo ni wili zinaandikwa na wewe unaweza ukaandika hiyo kwa sababu jamani, mimi ikitokea nikapata ugonjwa ambao moyo wangu ukawa haujapata matatizo, lakini siwezi kuendelea kuishi kwa sababu ya ule ugonjwa, basi naomba moyo wangu apewe mtu anauhitaji.
Mm.
Kwa sababu tayari watu kule wameshaelewa sana masuala haya ya moyo, na wanaelewa kuna watu vijana wanapata wakiwa wako vijana kabisa na wanahitaji kuishi.
Mm.
Yeye anaona kabisa yani nimepata labda head injury, brain death ya ambayo siwezi hata kuishi, hata nikiishi ni useless kwa sababu tayari ninakuwa niko kwenye ventilator.
Mm. Mm.
Sasa anasema basi zimeni hiyo ventilator, moyo wangu apewe mtu.
Mm.
Kwa hiyo tunauvuna ule moyo tunampa mtu mwingine.
Sasa kamoyo kangu katakutosha wewe.
Unaweza kunivunia huo moyo au tukuwekee mioyo miwili?
Moyo wangu wenyewe utakutosha.
Mkurugenzi wana, wakati hotuba ya bajeti ya Wizara ya Afya inawasilishwa pale bungeni na wabunge wanachangia, kuna mbunge alichangia alisema bana, hawa madaktari mtandao wamekuwa wakitutisha sana kuhusiana na maelekezo ama zile tips za kiafya ambazo wanakuwa wanatupatia.
Changanya sana yani. Ah. Mm.
Mkurugenzi na mtaalamu wa masuala ya afya, vile ambavyo wanakuwa wanatueleza madaktari mtandao ni wanatutisha ama ndo uhalisia wenyewe?
Ya, kwa kweli sasa hivi vile vile tunabidi kutengeneza taratibu.
Mm.
Kila mtu amekuwa msemaji kwenye masuala ya afya. Na hii teknolojia inapozidi kuongezeka, unajua na AI sio kwamba kila kitu ni sawa.
Mm.
AI nayo inahitaji information. Ukiuliza itakujibu hivyo hivyo. Kwa hiyo saa nyingine inaweza ikakujibu kitu ambacho sio cha kweli. Na wengi hao kwenye mtandao wanasoma huko kwenye AI alafu wanakuja kushauri. Au kuna wengine wanatoa ushauri hajawahi kusomea. Ngoja nikwambie, ili kuwa daktari wa moyo kama mimi hapa nimespendi almost miaka 12 darasani mpaka nimefikia hii level.
Mm.
Na sasa sio rahisi rahisi tu mtu mara moja anaanza anatoa masuala ya moyo ya sijui jinsi ya kutibu bila hata hajasoma.
Mm. Wanatupa na dawa.
Sisi tumekesha tumesoma, tunaelewa na vitu vya ndani. Kwa hiyo kuna watu ambao hawafuati yale maadili na kutoa saa nyingine kuwadanganya, hata kuwadanganya wananchi. Sasa wananchi of course, kwa sababu ni mtandao na habari zinakwenda, unakuta wanatoa saa nyingine vitu ambavyo si vya kweli na kuwashauri wananchi vibaya. Kwa hiyo niwaambie wananchi lazima wawe waangalifu sana, wajue ni nani anatoa zile habari na wafanye uhakiki, na ni wizara tu ya afya inaoweza ikawa ndio wasemaji kwenye masuala ya afya.
Mm.
Wao ndio wenye sera ya afya, ndio wanaweza wakatoa vibali vya kila mtu kuongea. Kwa hiyo mtu hawezi kuongea. Mtu kama mimi lazima niwe nimepata ile nani medical council itoe kibali kwamba huyu kweli, huyu mtu kweli amesomea hayo masuala na kutoa hizo information. Lakini sasa hivi kila mtu anaongea. Kwa hiyo wananchi lazima wawe wachague habari, sio kila habari wanaichukua na kuifanyia kazi.
Mm. Okay, kuna maoni nimepata kutoka kwa mdau.
Afadhali.
Amenitumia ujumbe, ameuliza swali kwamba mtu akibadilishiwa moyo, kwa mfano moyo wangu mimi akapewa MC Petit hapa Lepepe, je, zile tabia zangu, moyo wangu wa upendo, upole atarithi?
Taupokea.
Kuna vichembe chembe ama ndo kama na roho mbaya moyo wangu utakufa mapema?
Hapana, harisi chochote.
Mm.
Moyo ni moyo, kwa sababu moyo hauhusiki sana na katika tabia za mtu. Yeah, moyo kazi yake ni kama nilivyoitaja mwenyewe, kubeba tu hivyo vitu, hizo kazi nilizozisema saa zile, hahusiki na tabia.
Okay. Mhm.
Tabia za mtu zinaendana na psychology ambayo iko zaidi kwenye uko kichwani, vimetengenezwa.
Ubongo.
Kwa hiyo hubebi. Sasa kuna ile research ilifanyika, nakumbuka kuna moyo wa nguruwe ambapo mtu alipewa lakini aliishi si mwezi mmoja yule akafariki.
Mm. Mm. Mm.
Yeah. Kwa hiyo sio kwamba angebeba tabia za nguruwe, hapana.
Okay.
Utashangaa muda wote.
Nikifanya hivi ngumi yangu ndo ukubwa wa moyo wangu
Yeah, yes, yeah, moyo una size ya ile fundo la mkono, ndio gram zake ya.
la mkono. Na okay, mtu anasema hey, amezaliwa na moyo mkubwa, inakuwaje?
Ya, moyo unapokuwa mkubwa kuna magonjwa ambayo yanasababisha moyo mkubwa, aidha magonjwa ya kuzaliwa au magonjwa unayopata. Mfano naweza nikatoa ugonjwa wa shinikizo la damu. Kama shinikizo lako la damu linakuwa juu kila siku kuanzia 150 na ile ya chini 100 na kuendelea, ukakaa nalo hivyo kwa miaka miwili mitatu bila kupata matibabu, ukija tukipima tunasema moyo wako umetanuka, misuli ya moyo imetanuka, ndio moyo umekuwa mkubwa.
Mm. Mm. Mm.
Au una tundu halijatibiwa, moyo unatanuka, kwa sababu kutanuka kwa moyo ni kama vile compensation inatokea.
Mm.
Kwa hiyo tukikupima, tukakufanyia vipimo, tunakuta unasema oh, moyo wake mkubwa.
Mm.
Lakini ni kutokana na vipimo alivyofanya. Huwezi kugundua moyo umekuwa mkubwa kama hujafanya vipimo.
Okay.
Kuna watu siku hizi wanakuja kliniki, anasema nimeambiwa na ndugu zangu moyo wangu mkubwa, eti kwa kuangaliwa tu.
Mm.
Unajua saa nyingine kuna watu wana vifua vikubwa Basi akaja mmoja pale akasema nimeambiwa moyo wangu ni mkubwa kwa kuangaliwa tu, lazima na vipimo navyo vitueleze kweli moyo mkubwa.
Eh? Eh, ikimezidi. Oh.
Saa nyingine tu ni maumbile yanaonekana.
Mm, mm.
Yeah.
Umepata tuzo. Hem, tuambie tuzo ulizopata. Niliona siku za jamani nimepata tuzo.
Kwa kweli tunashukuru.
Mm. Mm.
Tuzo hizi si tuzo kama ya Dr. Kisenge, ni tuzo ambazo kwanza zinaenda kwenye serikali yetu ambayo imewekeza sana, na haiwezi kutokea tu mkurugenzi akapata tuzo.
Mm. Ndio.
Kuna visababisho kuanzia uwekezaji uliofanyika, lakini vile vile na wale wafanyakazi wanaofanya kazi, kwa sababu mkurugenzi ni mtu wa mwisho kabisa.
Mhm. Mm.
Mara nyingi sisi, mimi ingawa ni mmoja aina ya mkurugenzi wa aina yake, Kwa sababu huwa nafanya kliniki, naenda cath lab, nafanya vitu, alafu vile vile nakana kwenye ofisi.
Mm. Mhm. Mhm. Ndio.
Watu huwa wanauliza unawezaje? Nasema na labda Mungu ame. Kwa hiyo zile tuzo zinaendana na ushirikiano wa wafanyakazi wote, lakini uwekezaji. Taasisi hii ina tuzo zaidi ya tangu tumeichukua hii taasisi baada ya Profesa Janabi tumepata tuzo zaidi ya 15.
Ndio. Oh.
Na hivi majuzi tumepata tuzo kubwa sana ambayo ya Global Excellence Award ya inatolewa kule nchini Canada, ambapo nilitakiwa niende kule tarehe 3 kwa ajili ya kupewa hiyo tuzo.
Mm.
Lakini kuna tuzo nyingine ambayo tumeipata kule Afrika Kusini, nayo ni tuzo ya uongozi bora.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hizo ni tuzo ambazo tumezipata kubwa, lakini kuna tuzo nyingi sana. Tumepata tuzo zile ya CEO Award, tumepata tuzo ya msajili wa hazina.
Mm.
Kwa hiyo tuzo ni nyingi, yani tuzo ni nyingi kwa kweli.
Nimependa.
Hapo kwenye tuzo nyingi sana.
AFCON inakuja Lipepe.
Mm.
Mkurugenzi wamejipangaje? Mbona umuulizi? Labda kutakuwa kuna magari pale ya emergency. Watu wakipata shinikizo, mchezaji ameona hili goli, mbona kama mpira unakuja kwa kasi? Hebu anadondoka pu.
Kwenye kombe la dunia.
Eh?
Kwa kweli JKCI imejipanga sana, na labda tu nieleze tu kwanza kwenye AFCON ambayo inakuja.
Ndio.
Tayari tumeshaanza kutengeneza utaratibu. JKCI itakuwa katika viwanja.
Okay.
Okay.
Wafanyakazi wetu watakuwa na pale, na tutaomba kabisa tupate vyumba maalum ambapo kwa mtu yote atakayeanguka pale JKCI itakuwepo.
Mm.
Lakini tutakuwa na mifumo vile vile mpaka wale wachezaji wanaokuja wakiwa mahotelini, tutakuwa zile hoteli tutazimap,
Mm.
Okay.
tutakuwa tumeweka watu wetu kule na kuangalia mtu yote akipata, tutatengeneza paka zile namba zile za emergency na tunakufuata hizo ambulance tutakuwa nazo za kuwafuata watu.
Mm.
Lakini tuna mashuka yanaitwa doze, ambayo hayo mashuka hayo kama tukikugundua wewe ni mshabiki umekuja kwenye taasisi yetu tukakuona una mashida shida labda ya moyo, moyo wako unakimbia kimbia, hatuna uhakika na wewe na hauhitaji kulazwa, tunakupelekea lile shuka chumbani kwako, alafu tunakuangalia kwenye monitor JKCI.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, tutaweka kule Arusha kwenye uwanja, lakini hapa Dar es Salaam tutaweka, na tunakuwa kwenye screen kubwa, tunamwangalia oksijeni yake, tunaangalia anapopumua, tunaangalia mapigo yake ya moyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo vyote hivyo tunavya, kwa sababu hivyo ndio vitu vinaweza vikatueleza mtu kama hali imebadilika, na tukigundua tunamfuata na tutailink na Google Map, ambapo ukiwa na shida tunakufuata.
Mm. Mm. Okay.
Bana, dokta, kuna mahusiano ya tendo la ndoa na ugonjwa wa moyo?
Eh.
Yapo, lakini si ya moja kwa moja, kwa sababu wapo watu ambao wanapata shida ya nguvu za kiume kutokana na matatizo ya shinikizo la damu labda, au kisukari, au ugonjwa tu ambao labda ameugua kwa muda mrefu.
Okay.
Wengine wamepata magonjwa ya moyo, usukumaji wa damu sio mzuri, anakuta labda anapata shida ya kuwa na nguvu za kiume. Lakini hata kwa kina mama nao wanapata hizo shida, wengine wapati mimba na vitu kama hivyo, kutokana na magonjwa haya ya moyo ambayo ni ya magonjwa saa nyingine inakuwa ni magonjwa ya muda mrefu, mengine yanatokana na dawa anazozitumia. Kwa hiyo kuna mambo kadhaa wa kadha ambayo yanachangia hilo tendo la ndoa. Lakini kuna watu ambao wanafariki wakati wa tendo la ndoa. Na hii inategemea labda kwa sababu ya ile hali ya moyo kwenda mbio na nini, inaweza ikachangia moyo ukakimbia, na lazima huyo mtu atakuwa amepata, alikuwa na shida ya wapo watu ambao walipata au labda alitumia dawa fulani ambayo sio hairuhusiwi kuitumia wakati una shida ya moyo.
Au alitumia dawa
Kwa hiyo vitu kama hivyo kweli vinatokea, ingawa sio Kwa asilimia kubwa ni chache, tusije tukasababisha watu wasifanye matendo mema. Hapa hatuko kwa ajili ya kutisha, kwa ajili ya kufundisha zaidi.
Pepe.
Unajua Kamila ananitazama kama vile kuna kitu anaambia hivi, hebu toa ushuhuda. Sasa
Ushuhuda.
sila ushuhuda wala rafiki yangu.
Ushuhuda. Hebu sema lilikukuta nini?
Mi bado sijafikia hiyo level.
Sema, maana lazima historia ya mgonjwa ijulikane.
Unajua mimi bado sijaoa, kwa hiyo sijawahi shiriki tendo ya ndoa. Nasubiri mpaka ndoa ndo nitajua nina tatizo au sina tatizo.
Au
Na dokta hapa wakati anazungumzia unywaji pombe kupita kiasi, inaweza kawa sababu ya ndoa. Kuna message iliingia kutoka kwa rafiki yangu anaitwa PK. Yani Pasco Kamagi, kana namsisitizia hapa kwamba bwana punguza masanga ekobebisa nzoto na yo na motema, itakuharibia moyo wako na ukapoteza maisha. Wazee wao wakunywa pombe kupita kiasi. Alafu hapo hapo tunaambiwa kwamba mtu mnene mwenye uzito uliopitiliza anatakiwa anywe pombe kali ili apunguze mafuta.
Nani sasa huyo Anania au?
Si afya inachanganya.
Unamsema Anania?
Anaenda kunywa pombe kali,
Umesema unene.
wa kwake umepitiliza.
Sijui sasa. Mimi naenda kusema. Sawa.
Labda dokta, kwa mwisho kabisa, na katika yote ambayo tumeyazungumza, kitu ambacho nimeelewa au labda ni kwamba tatizo la moyo linatokana na lifestyle, ndivyo?
La mwisho.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Ndio, tatizo la moyo kweli linatokana na mtindo wa maisha au hiyo unasema lifestyle kwa jina la Kiingereza. Na ni mtindo gani wa maisha? Mfano maisha bwete, mtu unakula halafu hufanyi mazoezi. Unakula chakula kingi, hakuna mazoezi. Una uvutaji wa sigara uliokithiri, pombe zilizokithiri. Na hapa ni naomba tu ieleweke kwa sababu kuna watu napo wanakosea katika kushauri masuala ya pombe. Kuna kiasi ambacho mtu unaruhusiwa. Shirika la Afya limesema hakuna pombe ambayo ni salama. Hilo lazima watu waelewe.
Okay.
Lakini kuna kiasi ambacho unaweza ukanywa kisilete madhara. Kwa sababu pombe ni aina ya entertainment. Watu wanahitaji kufurahi na nini.
Starehe.
Lakini unapokunywa labda unit 3 au kwa mwanamama inaruhusiwa isizidi unit 3, mwanaume isizidi unit 4. Kwa hiyo kwa siku. Kwa hiyo hiyo ukinywa haina shida. Kama hukuwa na shida nyingine ambayo inachangia moyo, kwa sababu kuna watu wengine tayari wameshapata kitu inaitwa alcohol cardiomyopathy au misuli imetanuka, huyo hatakiwi kabisa kunywa pombe. Lakini kuna wengine huna shida yoyote, una shughuli zako, unahitaji kufurahi na nini, hiyo kuna kiasi ambacho kimeonekana madhara yake ni madogo sana. Kwa hiyo watu hilo nalo walielewa, kwa sababu napo kuna kupata habari ambayo ni ya kweli, na saa nyingine watu wanaingia kwenye mitandao na kuongea vitu ambavyo saa nyingine si vya kweli. Kwa hiyo kuna kiasi ambacho kiko recommended, lakini shirika la afya pale chini kabisa linasema hakuna pombe ambayo ni salama.
Salama.
Na wamezingatia mambo mengi, kwa sababu katika jamii kila kitu kiruhusu, utaruhusu watu wengine wana shida tayari ya moyo kutokana na pombe, atasema si Daktari Kisenge alisema kwamba ninywe pombe. Kwa hiyo ndio maana shirika la afya imeweka hiyo point, hakuna pombe ambayo ni salama.
Salama. Unywaji pombe kupita kiasi ni hatari kwa afya yako.
Kwa afya yako.
Yes.
Sawa, mi nadhani tumemaliza.
Yeah.
Kwa kweli tumegusa engo zote na kila mtu ambaye labda alikuwa na hofu ya kusema jamani, jua namba yangu tena nijipeleke, mbona kama nina tudalili niliumwa mwezi uliopita, ukute ndo yenyewe, siendi, bora tu nife tu ghafla.
Yeah.
Lakini nadhani sasa hivi mtazamaji wa The Bantu amepata kuona mwanga wa kile ambacho serikali imetaka kila mtu awe na afya njema. Kwa sababu tusipokuwa na afya njema hatuwezi kufanikisha mambo yetu. Hatuwezi kufikia.
Utajiri wa mwanadamu ni afya.
Yes. Na moyo ndo mbeba kila yani injini ndo moyo.
Ndo injini. Ndo kila kitu.
Sasa msituumize kwa sababu ndo kila kitu jamani.
Na kubwa ambalo amelizungumza mkurugenzi ni kuijua namba yako. Namba zako, unazijua namba zako.
Ndio.
Hakikisha unazijua namba zako kwa kuweza kutembelea kliniki Za matibabu ya moyo ikiwemo hapa Jakaya Kikwete ambayo inapatikana Muhimbili, kuna Kawe, kuna ya Kariakoo, Masaki, zote hizo unaweza
Mm. Mm.
Kila sehemu na ni bure.
kupata huduma za free.
Yaani wewe nenda tu jamani, nimekuja.
Kama lodge unalipia, why usije Jakaya Kikwete for free?
Jamani.
Zane
Mambo ya msingi
Mm.
vitu ambavyo havina ulazima upo tayari kulipia, ila vya lazima for free hautaki.
Mm. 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 Mm.
Mi nadhani sasa hivi tumalize hapa The Bantu, tuende zetu kliniki pamoja na nani? Na dokta, tukaangalie namna ya upimaji na si pia tujiangalie tuko sawa, mafuta yamezidi kiunoni au hayajapungua ama tufanyeje? Ndo hivyo.
Na uzuri upimaji wa moyo hauhusishi utoaji wa damu. Maana wengine wakawa na wasiwasi wa kutobolewa. Si eti daktari.
Ni kweli unaweza kuna aina ya ambazo unapopima magonjwa ya moyo utahitaji kupimwa damu, lakini kuna hizo tunazosema juu ya namba zako, kuna baadhi ya vipimo huhitaji kutolewa damu, mfano kupima pressure, kupima mapigo ya moyo, pulse rate, kupima oxygen saturation yako, huhitaji kutoa damu.
Au unapima na damu?
Lakini ni kutaka kujua cholesterol, kutaka kujua sukari yako, utaja kujua figo zako zinafanya kazi vipi, basi hizo utacheki damu.
Okay. Kidogo.
Naona watu nyuma ya kamera wamesikia damu, sitoi yangu. We, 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 we. Maana saizi ikipimwa damu ikichukuliwa inapimwa kila kitu, utake usitake.
Tutapima ya awali ya wanaogopa.
Watu wanaogopa, lakini ni vizuri kupima kwa sababu kuna watu wanaogopa sana kupima damu.
Wewe unadhani mchezo.
Kuna mwizi mmoja aliiba kule, akaenda polisi, akaambiwa bwana, hebu sema, akakataa kusema. Jamaa mmoja akasema hivi, nimwambie nenda tumpime HIV, akasema nasema.
Hiyo mbinu nimeipenda sana. Sawa, tuondoke ile pepe.
Naam.
Mshukuru mkurugenzi, mimi nitawashukuru watazamaji
Bwana, tunakushukuru sana mkurugenzi na daktari bingwa wa magonjwa ya moyo, mkurugenzi wa Jakaya Kikwete Cardiac Center,
ya moyo. Ndugu. Haya.
Cardiac Institute.
Cardiac Institute, Jakaya Kikwete Cardiac Institute ama taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete hapa nchini Tanzania. Tuko na mkurugenzi wake anaitwa Dr. Peter Kisenge ambaye tulikuwa
CAT, Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete, sio ya Jakaya, hapana. Taasisi ya Moyo Jakaya.
Jakaya Kikwete, merci mama.
Ya Kikwete?
Sio ya Kikwete.
Tulikuwa na mkurugenzi hapa Dr. Peter Kisenge ambaye yeye ni mkurugenzi wa taasisi ya Jakaya, taasisi ya moyo Jakaya Kikwete ambaye tulikuwa naye leo maalum kabisa kutokea studio za JKCI ambazo zinapatikana hapa Muhimbili.
JKCI.
Tumeweza kuzungumza mengi sana na umeweza kuelewa kuhusiana na masuala mazima ya moyo, ameweza kutufahamisha na kufahamu kabisa kabisa kabisa. Kumbe hata saizi ya kiuno chako inaweza kuwa kipimo cha kujua uko katika hatari ya kupata magonjwa ya moyo. Kuanzia saizi 88 cm, wewe uko mwenye hatari kubwa sana. Urefu na uzito pia ni kati ya vitu ambavyo vinaweza kuweka mwenye hatari. Asante sana.
Ila hajasema kuhusiana na watu tuliozaliwa wafupi. Hilo lifikirie.
Hakikisha tu ufupi wako unaendana na unene.
Lakini si huu ndo uumbaji.
Ndio ile mambo ya BMI
Uumbaji wa Mungu.
Sasa wewe hamna shida.
Usinipimie. Sawa, mtazamaji, tunakushukuru sana kwa kutenga muda wako kututazama. Tunakushukuru sana kwa kukaa na sisi katika kikao hiki cha Wabantu. Mimi nilikuwa ni Kamila Mbwana, nilikuwa na MC Petiti hapa Lepepe, lakini pia tulikuwa tuna Dr. Peter Kisenge. Ameelezea vyema kabisa na sisi tumeuliza yale ambayo ulitamani kuyauliza na kuyajua. Mpaka wakati mwingine, asante sana kwa timu nzima ambayo iko nyuma yangu hapa, nikianza kutaja majina ni yako. Mpaka wakati mwingine tutakujia na vingi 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 sana kuhusiana na masuala ya afya. Twende kliniki sasa hivi.
Excellent.
Asante.
Yeah.